Man City leo hana bao kwetu.
Light iko sawa upande huu?
Man City leo tutamtengeza kama kawaida.
Iko sawa?
Leo atakula 3-1.
Okay, sawa, acha tuanze. E bwana, mambo vipi? Wananiita Samtanak, tuko ndani ya YPTV. Usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu, na hapa tuko na maoni kuhusu game ya leo ya Manchester United na Manchester City.
Yes, sawa.
Kwa majina na kuita nani?
Ndio bwana. Kwa jina naitwa Ganacho Munawar Zedi.
Danacho Mnaro Zedi. Wewe shabiki wa timu gani?
Ndo mimi. Mimi shabiki wa Man United, mimi damu.
Manchester United.
Man United damu mimi.
Utatupatia ubashiri vipi katika mechi ya leo?
Ubashiri wa leo sisi tunampiga mtu 3-1 kama kawaida.
3-1.
Man City leo atakula kama kawaida na bao ya kwanza inakula Ganacho hapo.
Na kuna tetesi kwamba Maguire anaenda Chelsea. Ni kweli ama ni uongo?
Maguire tumewachilia mwenyewe kwa sababu Maguire tumemwona hayumo.
Maguire hayuko.
Hayumo.
Hayumo.
Sasa sisi wenyewe tumemwamua kumwachilia kwa sababu imekuwa kama mfereji ama ndo njia ya kuvukisha mabao.
Kweli.
Sasa ya nini kwa na mtu kama huyo kwetu ni hasara.
Okay, kwa mashabiki wa Chelsea na Arsenal, ungeenda kuambia nini katika mechi ya leo?
Kwa mashabiki wa Chelsea na Arsenal nataka waje waone, wajione raha wao wenyewe.
Au sio?
Ndani ya Wembley Stadium nikibandika mtu.
Kwa hivyo Manchester United.
Man United power, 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 more power.
Power. Man United power. Power. Okay. Vipi mwanangu? Kwa majina nakuita nani?
Ananiita Babs.
Babs mwenyewe.
Eh.
Leo kati ya ubashiri wa mechi ya Manchester United na Manchester City. Tupe ubashiri wako.
Nani na nani?
Manchester United na Manchester City.
Manchester United amekula huyo.
Kwa hivyo Manchester City wanaenda na kikombe.
Amekula huyo. Anaenda na kikombe.
Okay, poa. Mambo vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Kwa majina nakuita nani?
Naitwa Bernard Kiliswa.
Bernard Kiliso.
Yes.
Una ubashiri gani kati ya Manchester United na Manchester City?
Manchester United inachapa mtu 3-1.
3-1.
Eh.
Okay, na tetesi kwamba Maguire anaenda katika club Chelsea ni kweli ama ni uongo?
Ni kama uongo, hiyo ni uvumi tu.
Ni uvumi tu.
Uvumi huo.
Okay. Vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Kati ya mechi ya Manchester United na Manchester City ambayo kama tumebakisha lisali moja hivi zaenda kupigwa finali, ubashiri wako ni wa aina gani? Tunaweza kutuambia
Kusema kweli tusindanganyane. Ukiangalia kikosi ya Man City na kikosi ya Chelsea na Manchester, kusema kweli tu pale ile fomu iko na wale wachezaji wa Man City.
na Manchester
Mi naona pale mbao 4-1.
Moja. Kwa hivyo
4-1. Man City anachukua bila upishani.
anachukua FA kwa hivyo.
Anachukua.
Okay, thanks sana. Vipi ndugu yangu? Okay, asante. Cut, cut. Okay. Bwana, mambo vipi? Wananiita Samtanak, ukipenda niite the Youth President. Tuko ndani ya YPTV, usikose kusubscribe ili uweze kwenda kupata habari kamili. Bwana, hapa niko na shabiki sugu wa Manchester United. Kwa majina wanakuita nani?
Manze mimi naitwa Eriko.
Eriko.
Yeah.
Eriko, kati ya mechi leo finali hii derby, wewe unaweza kutupatia maoni gani na ubashiri wako ni vipi yani?
Kwa upande wangu mimi naona tunaenda kucheza dabi kando na finali. So tuko strong. Kama ni upande wa dabi yeyote anaweza wini. Lakini sisi tunajipigia upato kwa kuwa hili kombe tumelizoea. Ukiachilia Arsenal ndiye ametupita na kombe nyingi. Ako na mara 14, sisi tuko na mara 12.
Sure.
Man City sidhani kama amefikisha hata 6. Kwa hivyo tuko confidence kupata ushindi pale. Kumdhalilisha. Hawezi chukua treble ama hawezi vunja rekodi ambayo iliwekwa na Manchester United ya 1999 kubeba kombe 3 kwa msimu.
Okay, na ukiangalia kikosi cha Manchester United kimekuwa na injury kadhaa. Upande wa defense tuna mchezaji mzuri shupavu ambaye anaitwa Martinez, na sijui kama leo ataweza kucheza mechi ile ama ni vipi.
Hiyo swali unauliza bwana mwandishi, hiyo ni kitu ambayo unajua kabisa yule mtu akiwa ako na majeraha haiwezekani. Lakini tuna defense ya Luke Shaw, tuna Varane na Lindelof na Dalot pale. Ni kitu ambayo tuna uwezo.
Na ukiangalia kama defense Maguire atakuweko pale, ubashiri wako unasemaje? Defense itakuwa strong ama itakuwa mbovu?
Hatuwezi muweka Maguire. Maguire tayari ni mtu ambaye ameonyesha ako na interest ya kwenda klabu ya Chelsea. Ako na uwezo wa kutoa 50 milioni kuelekea kule Chelsea.
So Maguire akiwa kwa kikosi kile leo kutakuwa kuna fumuka leo.
Leo kama Maguire atakuwa pale, tutakuwa na upungufu wa striker, tutakuwa ni hatuna striker. Ile Man City watakuwa kona Haaland na watakuwa kona striker pande mwingine ambaye ni Maguire.
Hatuna striker. Okay, sawa. Shukran sana. Usikose kusubscribe, waambie usikose kusubscribe katika Youth President TV.
Usikose kusubscribe kwenye YouTube ya Youth President Samtanak.
Youth President TV. Okay, thank you so much.
Lakini isipokuwa kwamba Manchester City huenda pengine wakapunguza kasi yao kwa ajili ya kupigania game ya Champion.
Yeah. Ya champion.
Ya kwao ni muhimu sana Champion.
Okay.
Kwa sababu huenda akaanza kuweka historia. Aweke historia yake yeye, ajue atamfunga Manchester City afunge Manchester United, apate kubeba FA Cup, apate kubeba na Champion Cup, kisha aende zake, ajue ashaweka historia ya kuwekea nini ya Champion.
Manchester United. FA. Kweli. Kweli.
Ashawabebea, anaenda zake.
Na kuna tetesi kwamba Maguire anaenda katika klabu ya Chelsea, ni kweli ama ni uongo?
Bado mpaka sasa sijasikia maneno kama hayo. Mimi nilisikia rambi rambi pia wengine wanasema huenda akaenda Arsenal.
Akaenda Arsenal.
Lakini pia mimi ni mmoja wapo supporter wa Arsenal.
Arsenal.
Yeah, mimi shabiki mkubwa wa Arsenal.
Okay.
Lakini
Na ubashiri wako kati ya mechi ya leo, mabao ni mangapi kwa ngapi?
Bao si nyingi sana leo.
Ngapi kwa ngapi?
Bao huenda zikaenda 2-1.
2-1.
Yeah.
Kwa hivyo
Haina bao nyingi sana ama 3-1.
3-1.
Hakuna zaidi hapo.
Hakuna zaidi hapo.
Hakuna zaidi hapo.
Usikose kusubscribe katika YPTV. This is your number one online TV in Kenya. Thank you so much. All
Asema brother, tupe maoni gani?
right. This is your number one online TV in Kenya. This is the Youth President TV. This is your number one online TV. Na tuko katika mji wa Malindi. Tunaweza kusikia maoni ya mashabiki sugu wa soka. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa brother.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Moses Kombe Nzai.
Moses Kombenzai. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni fan wa Manchester United.
Manchester United. Ubashiri wa mechi ya leo utatoa maoni gani?
Maoni yangu mimi naomba Manchester City chapwe kama bao 2-0 hivi na United.
Kwa hivyo ni bao 2-0.
Kwa bila ndio ninavyotaka mimi. Maoni yangu mimi.
Wavyotaka. Alafu kuna tetesi ya kwamba Maguire ananunuliwa na Chelsea.
Maguire nampata.
Ni kweli ni uongo?
Huo ni kama uongo, hizo ni stories za kitabuni.
Kweli kwamba atanunuliwa.
Hatujabahiri kama atanunuliwa. Wala sisi kama Manchester United, kama mimi sikubali. Sijui Man City kama anasemaje.
Okay. Ndugu yangu, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa kabisa bana.
Kwa majina nakuita nani?
Mimi naitwa Ali Abdalla.
Ali Tuva. Ali, sasa kati ya dabi ya leo Manchester United na Manchester City, una maoni gani?
Mimi maoni yangu ni kuwa Man City atawin hiyo game.
Man City atawin hiyo game.
Atawin hiyo game.
Mabao mangapi?
Bao 3-0.
3-0. Na hivi ni kweli kwamba Maguire anaelekea katika klabu ya Chelsea? Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli, kweli, ni kweli.
Ni kweli eh? Okay. Na sijui kama uko na unaweza waambia nini mashabiki wa Chelsea na Arsenal?
Naweza waambia kuwa watulie kabisa, wasiwe na parara parara, wasiwe na wasiwasi.
Okay, sawa. Mimi nashukuru sana. This is your number one online TV in Kenya, the Youth President TV. Okay, thank you so much. Cut.
Nakwambia Man City twamchapa pende akatae, hawezi kuchukua vikombe vyote.
Kabisa. Sawa. This is your number one online TV in Kenya na tuko na jamaa hapa, shabiki atatueleza kwa majina alafu atuambie kwamba yeye shabiki wa klabu gani. Kwa majina nakuita nani?
Mtatoni.
Atoli. Atoli, na wewe kati ya mechi ya Manchester United na Manchester City uko na maoni gani?
Mi maoni yangu, mi Man U haiwezi shinda, hiyo ndo kitu inakuanga. Man U haiwezi.
So mabao ni mangapi kwa mangapi?
4-1, 4-0 hapo.
4-1, 4-0. Na ni kweli kwamba Harry Maguire anaelekea katika klabu cha Chelsea, ni kweli ama ni uongo?
Ah, bure kabisa, akae hapo kwao.
Akae hapo hapo Manio. Okay, sawa. Thank you so much. Waambie usikose kusubscribe.
Usikose kusubscribe. Mimi ni fan wa Liverpool, kapiga Man U 7.
Okay, thank you. Sawa.
Kusema ukweli, mimi naitwa Salo wa Mnawar Shuttle.
Tupe maoni. Salo.
Kusema ukweli, wale wenye wanasema kwamba atatoboa ile game jioni ni wajue kwamba mpira hudunda.
Kweli.
Mpira hudunda.
Na wewe ubashiri wako wewe kati ya hizi mechi mbili ni mabao mangapi kwa ngapi? Kwa sababu kuna watu wana beti. Uweza ikawa ubashiri wa ukweli ambapo kuangukia.
Mimi kusema ukweli naweza sema draw.
Draw.
Labda.
Lakini draw ni finali, si ndio? Lazima mmoja aende na kikombe.
Sawa, hata kama itakuwa hiyo, lakini wasiseme tayari watatoboa. Mpira unadunda. Au ndio maoni yangu.
Kwa hivyo wewe maoni yako ni kuwa ngoma itaisha draw alafu ende penalty.
Exactly.
Kwa hivyo ni draw alafu penalty.
Exactly.
Na penalty kina nani utamaliza? Watachukua.
Man City akichukua na ikata hii.
Kusema ukweli, hizo mechi umesema ni Man City na gani?
Manchester United na Manchester City derby.
Mimi naweza sema ni Manchester City.
Manchester City.
Exactly.
Kwa hivyo Manchester City wataweza kuchukua game.
Wanaweza kuchukua.
Kwa hivyo.
Kwa hivyo wale wenye wamesema kwamba ati watafunga tayari ni wajue mpira udunda.
Okay.
Hilo ndo maoni yangu bro.
Okay, poa. Thanks sana. Usikose kusubscribe katika YPTV. This This is your number one online TV in Kenya. Thank you so much. Chonjo. E bwana, mambo vipi? Wananiita Samtanak, ukipenda niite the Youth President. Tuko ndani ya YPTV, usikose kusubscribe ili kwenda kupata habari. Na leo tuko na shabiki sugu wa Manchester United.
Yo yo yo.
Kwa majina unakuita nani?
Nicodemus Kioko.
Nicodemus Kioko. Nicodemus Kioko, ubashiri wako kati ya Manchester United na Manchester City ni ngapi ngapi?
Manchester United forever. Manchester United forever. 3-1.
3-1. Kwa hivyo leo unaweza kumwambia nini kochi wa Man City?
Kocha Man City anawaambia hivi, treble amesahau, kila kitu amesahau, lakini UEFA Champions League twampa roho safi.
Sure. Au sio? Maoni mazuri sana. Na mashabiki wa Arsenali pamoja na mashabiki wa Chelsea ungeweza kuambia nini? Kwa sababu wao ndo wale watajaa katika holi.
Wasimbaduke wale, waungane wote, waje nyumba ya Man City, tutandike Man City, tuwachekele kabisa.
Au sio?
Timu yenye iko serious washaenda wako zoezi saa hizi.
Kabisa.
Wengine wanashaenda kutembea.
Kabisa.
Hawako serious.
Au sio?
Waje wana mabingwa.
Okay.
Manchester Derby.
Neno lako la mwisho kwa Manchester kwa mashabiki wa Manchester United.
United, we lose, we win. We are still united.
Okay, thank you so much. Bwana, mambo vipi? Wanaita Samtanak, tuko ndani ya The Youth President TV na hapa tuko na shabiki hapa. Nataka tupatie ubashiri kati ya game ya leo ya Manchester United na Manchester City. Hivi una maoni gani kulingana na mechi ya leo?
Mechi ya leo ni ngumu sana, lakini mimi binafsi naona Man City akichukua.
Man City wanaweza chukua. Mabao ni mangapi kwa ngapi?
Hii game itaenda 2-1.
2-1. Kwa hivyo Man City watachukua.
Man City atachukua.
Okay, shukran. Asante.